Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nimeanza na maamkizi mema, maamkizi bora, maamkizi aliyofundisha Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wapenzi watukufu wa Kiislamu, sisi kama Waislamu na sisi kama watetezi wa dini tuliochukua ahadi mbele ya Mwenyezi Mungu, tulipokuwa tukisilimu tulitoa shahada, tulisema ashhadu Allah ilaha illa Allah, ninakiri kwa moyo na kushuhudia ya kwamba Mungu ni mmoja. Hicho ni kiapo. Ni kama mtu anayetrain mambo ya jeshi, polisi, wapi, lazima aape. Anaapa, nitalinda siri, nitatumikia nchi, nitakuwa mkweli, sitokula rushwa, sitotoa, sitopokea, Mungu nisaidie. Anaapa askari. Alafu nitakuwa mtiifu kwa viongozi wangu na nitamtii Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kutii katiba ya Jamhuri, Mungu nisaidie. Na mbunge naye anaapa, waziri anaapa, mkuu wa mkoa na wilaya anaapa, wakurugenzi wanaapa. Unafikiria kile kiapo ni maanisha nini? Kile kiapo ina maana unakubali hutotoka nje ya misingi ya nchi yako. Na kiapo cha kidini, ile shahada, unaapa, unakubali yote aliyeleta Mungu na mtume utafanya, na aliyokataza utaacha, bila kujali uko nchi gani. Hata iwe nchi ya kisekula lazima uape. Kiapo cha Waislamu ni shahada, na kiapo hicho huwa tunakitoa kila siku mara tano wakati wa sala, kila siku mara tano wakati wa sala. Kwenye azana kinatolewa na kwenye sala lazima kitolewe. Na kama azana haikutoa maneno hayo, basi sio azana, ni maneno yako, ni wimbo wako wewe. Sasa leo nataka nizungumzie jambo moja ambalo limekuwa likitrendi likijirudia rudia, na nimeona linajirudia tena, na baadhi ya wahubiri na wasemaji wa dini kama mimi, wahubiri kama mimi, wengi wao wamemzungumza huyu kijana Harmonize. Lakini mimi nikajiuliza, hivi Harmonize ni nani katika dini? Harmonize ni nani katika nchi? Mtu hovyo tu kama ndio mnakaa mnahangaika naye. Huyu ni mtu hovyo. Aliposimama Harmonize, shetani yupo. Wallahi nakwambieni. Na haya sisemi kwamba namhukumu. Unajua tatizo letu Waislamu tuna tabia ya kuangalia nani aambiwe maneno haya na nani asiambiwe. Tuna mawaidha yaliyojaa unafiki, tuna mawaidha yaliyojaa ushamba, tuna mawaidha yaliyojaa ghiliba kwa watu. Hiki ndio kinachotuharibia sana. Leo nataka nikuelezeni ukweli, wallahi na hapa, kwa kazi anayoifanya Harmonize, kazi anayoifanya Harmonize ni wazi ameshakufuru, na anayekufuru anakaribia ukafiri. Kwanza ameshamkataa Mungu na mtume. Yaani kwa jinsi alivyo, japo kwa anajifanya yeye Muislamu, lakini ni muongo. Ndugu zangu, Muislamu lazima uwe na akida. Tusifikiri kuwa kafiri eti mpaka sijui uvae msalaba, sijui uvae uongo. Tusidanganye watu. Uongo. Kama msalaba anavaa, la kwanza hilo. La pili, na uwezo ukafanya kitu mpaka ukipende kwa moyo wako. Na Mungu anasema ndani ya Qur'ani, surati Mu'minuna, sura ya 23 aya ya kwanza, Mungu anasema wamefaulu waumini wa kweli wale wanaosali sala zao kwa kunyenyekea, kisha wakajiepusha na mambo ya kipuzi na nguzo ya zaka wakaizingatia. Mungu ametumia, Allah Subhanahu wa Ta'ala ametumia neno hili, wamefaulu waumini, sio Waislamu, sio watu tu chochoroni huko, waumini ndio wamefaulu, wameshafanikiwa, wanaosali sala zao kwa kunyenyekea, wakajiepusha na mambo ya kipuzi na nguzo ya zaka wakaizingatia, wakalinda tupu zao, wakalinda tupu zao zikawa kwa ajili ya wake zao. Harmonize anaingia hapo. Dalili ya kwanza, Harmonize ni mzinifu, ananuka janaba na ananuka ulevi kila siku. Msimu mwingi. Na peponi tena waumini. Uislamu ni dini ya maumbile. Hata yule anayekuambia mimi sio Muislamu lakini Muislamu, sababu Mungu amesema mwelekezo sio katika dini ilikuwa sawa sawa. Dini hii ya Kiislamu Mwenyezi Mungu ameumbia barabara kutokana na maumbile, inaendana sawa sawa na maumbile ya mwanadamu. Kwa watu wote Mungu kawaumba Waislamu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kila mtu anazaliwa akiwa ni Muislamu, ila wazazi wake huyu ndio umaliza kumfanya Mnasara au Myahudi. Kwa hiyo Uislamu, watu mtu asijisikie Uislamu ni dini ya maumbile.
Kila mmoja anazaliwa akiwa ni Muislamu. Ni sawa na kuzaliwa unakula chakula, ukikua unakula chakula, unanyonya maziwa. Ni maumbile yale. Ni maumbile. Mtoto akizaliwa hata leo ananyonya ziwa la mama anavuta, na akikosa analia. Ni maumbile. Kwa hata Uislamu ni maumbile. Hata ukiyakataa vipi ni maumbile. Ni sawa na mtu kusema mimi siendi choo. Hata iwe vipi utakwenda choo. Uwe kiongozi wa vipi choo utakwenda tu. Kama anavyokwenda kiongozi fulani na wewe mtu wa chini choo ni kile kile, utakwenda tu. Wote kinatoa harufu. Sasa huyu Harmonize, jambo la kwanza kuonesha kwamba ni agent wa shetani. Acheni kwa mnadanganya watu. Babake shehe. Kwani babake shehe akiwa yeye ndio shehe? Baba yake shehe. Baba yake shehe. Kwani Nabii Nuhu alikuwa ni nani? Si nabii, mtoto wake alikuwa fedhuli na motoni. Sasa itakuwa konde. La pili, baba yake anaweza kuwa anafurahia maovu, angekuwa furahii, angemwita mwanae akamkanya kupitia vyombo vya habari kwamba ninanawa mikono, dhambi unaoifanya ni juu yako na kizazi chako, mimi sihusiki, mbele ya wanadamu na mbele ya Mungu. Kukaa kimya ni kukubali. Kwa hata baba yake ana matatizo. Tusitaki kuwa tunaficha maradhi Waislamu. Mficha maradhi kifo muungua. Ndio maana mambo yetu hayaendi kwa unafiki, tunaficha maovu mno. Sasa watu wanatengeneza question. Oh, singemfuata ukamwambia pembeni, baba huyu anafanya kuharibu dini hadharani, lazima ambiwe hadharani, na waliobaki wajinga kama yeye waone kwamba kufanya hivyo ni kosa kwa mujibu wa dini yetu. Nataka hapa mnielewe vizuri. Leo nataka nitambae mada watu, huyu mtu hafai kujadiliwa. Harmonize kwanza ametoboa sikio. Hivi mwanamume mwenye akili timamu unaweza kutoboa sikio? Na Mtume anasema amelaaniwa kila anayejifananisha na mavazi ya mwanamke. Hata Biblia imesema kalaaniwa. Sasa mtu anayelaaniwa kwa akili yako atabaki na Uislamu? Muislamu anaweza kuwa anatembea na laana. Ukiona mtu ambaye kalaaniwa, na maana amechupa mipaka ya Mungu, ni zaidi ya dhambi na dhambi. Najua ni hivi, kuna dhambi na kuna laana. Si kila kitu ni laana. Laana ni zaidi ya dhambi maradufu. Ni sawa hapa duniani, si kila kesi ni mada. Mada kesi ni kesi kubwa. Utakatishaji wa pesa ni kesi kubwa. Sio kama nieleweka. Na ndio maana kesi ya mada inasikilizwa na jaji. Hakimu hawezi kuisikiliza kesi ya mada. Mahakama ya wilaya haiwezi kusikiliza kesi ya mada. Utakwenda utaitwa jina basi, baadaye litaitwa faili linapanda. Wanafunga PI unajibu shtaka. Sasa Harmonize kwanza anatoboa sikio. Kitendo cha mwanaume kutoboa sikio tu ni wazi umeonyesha wewe umeshakana mila za Mtume. Umejifanyisha na kwa laana ya Mungu juu yako. Ni sawa na mwanamke anayeunga nywele. Mtume amesema kalaniwa mwanamke mwenye kuunga nywele. Jambo la pili, Harmonize kachola matato. Tatuu zile, wallahi kama unazo tatuu nenda kafute na ufanye toba. Mungu hawezi kukutia peponi kwa tatuu, lazima zikaoshwe na moto wa jehanamu wa Allah. Harmonize anazo. Sasa usiniulize kwa nini anaenda motoni peponi. Kama atakufa kesho akutubu, anaenda motoni. Mfano sahihi, hitimisho. Wala msitafute maneno kwa mnampamba pamba na hii mashehe, acheni njaa na uroho wa kudandia futari. Baadhi ya mashehe mnatia aibu Uislamu. Hivi Harmonize ndio akakuzua wewe akupe basha? Na mimi namsema wazi kwa sababu anachezea dini yetu, na niko tayari kwa lolote atakalolifanya. Hii ni dini. Kwa sababu gani? Ungefanya mambo yako huko ya ufedhuli, wala sisi tusingekugusa. Mwanzo uliwahi kumtukana Mungu, Waislamu wakatofautiana kwa sababu sisi huwa tuelezi dini, tunaeleza mapenzi. Tukimpenda mtu hata akiharibu tunasema hatajaribu. Ndege wote walia, akilia bundi uchule. Harmonize ameingia kanisani, watu wanalalamika, kwani Harmonize aliyeingia kanisani na hata asingeingia kanisani akafa hivyo anaimba muziki, kwa akili yako Mungu angemtia peponi? Kwa jinsi alivyo, hata asiingie tu, asiingie kanisani tena. Wallahi wa billahi wa tallahi, Harmonize akikaa hapa na Mkristo hapo, bora ya Mkristo labda atubu, japo kwa mnasema hapana, bado Muislamu. Usiletee hayo mambo, waacha kabisa. Hakuna Uislamu wa namna hiyo. Unajua kuna makosa na kuna laana na kuna maovu. Sasa huyu mtu analaaniwa na Mungu kwa mujibu wa Mtume, ana tatoo, tatoo hulaniwi, anasuka nywele kujifanisha na mwanamke, si laana hii?
Mwanaume unasuka nywele sio laana hiyo. Anatoboa sikio ni laana. Anamdhalilisha mtume hadharani, kwa nini nyinyi tusimdhalilishe? Hivi mtume na yeye nani zaidi? Kitendo cha kwenda kuombewa kwenye dini nyingine, kiukweli mimi nasema Wakristo mtanisamea, hapa nazungumzia dini. Hapa nazungumzia dini, sizungumzii urafiki wa kibinadamu. Tukifika kwenye masuala ya dini tupasuke ukweli. Ila akitubu sasa, akitubu, Mungu ana hiari kumsamehe au kutokumsamehe. Ni sawa na unaenda kumuomba mtu chakula, ana hiari ya kukupa au kutokukupa. Hiyo ni siri sasa ya Mungu kama akitubu. Lakini kwa kutudhihirishia haya anayoyafanya, wallahi nakwambia bwana Harmonize, hata kama utaacha uwe unafunga unaenda msikitini, hamna unachofanya. Mungu hawezi kupokea ibada za hivi. Ndugu zangu Waislamu, waambieni hawa vijana ukweli, waambieni ukweli hao wasanii hawa, msiwafiche kwa kudandia visenti senti vyao. Mkienda iftari mwito kwa mzai iftari vya nini? Mtu hovyo kama huyu. Kwa hiyo kumzungumzia kwamba eti Harmonize ameenda kanisani, mimi naona ni kumpa kiki. Mtu mjinga tu huyu, ajitambui. La pili, nilichochunguza mtoto ni mshamba. Na kuelezeni ukweli is true. Huyu mtoto ni mshamba, nilimbukeni. Ukiangalia historia yake, amezaliwa kijijini huko, amesoma kijijini, alikuwa anakula mlo mmoja, hata mlo mmoja kula ni shida. Kaja mjini kaokota doo, Harmonize ameenda kanisani na mwanae. Harmonize ana mtoto. Hivi nyie mnasema mtoto, nafikiri mtoto ni mchezo. Mtoto si masala baba. Mtoto si masala. Huyo mtu mzinifu ana mtoto. Wallahi, ukisikia mwanaume ameoa mke si jambo dogo, huyo ni mwanaume aliyekamilika. Ukisikia mwanamke ameolewa, huyo ni mwanamke aliyekamilika. Na ndoa ni maamuzi magumu. Unaenda kuishi na mtu ambaye hamna nasaba naye ya kidamu wala ya kiukoo. Yeye mtu wa Musoma, wewe mtu wa Dar es Salaam, lakini mnaunganishwa na ndoa. Sasa ukituambia Harmonize alileta mtoto, mtoto wake kampata vipi? Mtoto wa zina? Kwa mujibu wa sheria ya dini, mtoto wa nje ya ndoa sio mtoto. Uwe Uislamu, uwe Uislamu wetu, mtoto wa nje ya ndoa si mtoto. Na ndoa iwe ya Kikristo iwe ya Kiislamu, zote ni ndoa. Kwa mujibu wa dini yetu. Awe mtoto wa Kiislamu, awe sio wa Kiislamu. Kafunga ndoa ya Kiislamu ya Kikristo, zote ni ndoa. Ndio maana mtu akisilimu watu fungishi ndoa. Ni ile. Kwa nimependa nilipapasa kidogo ili kwamba Harmonize sio mtu wa kumjadili. Yeye na shetani ngoma draw, anapolala yeye na shetani yuko pembeni. Anapolala Harmonize shetani yuko pembeni. Na Waislamu jifunzeni, hawa wasanii kuwa mnawakumbatia, ina maana mnawapa msaada, kuwapa nguvu kwamba kumbe hata tukifanya haya mambo mashehe watatukumbatia tu, tukiwapa la milioni 1 2 watatunga mkono. Ndio nasema na mashehe, punguzeni njaa. Kwa hili sio Harmonize, hao wasanii wote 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 walikuwa wafai kabisa kukaribiwa. Mtu anasema tunakaribia, inawezekana kwani lazima muhubiri wao tu. Inawezekana wakaongoka, ndio maneno ya kinafiki hayo. Wakaongoka. Kwani wanayofanya hawajui? Hao Waislamu bila kukumbushana, kakumbushe wengine, kwa lazima mkumbushe Harmonize na wahuni wenzake. Kakumbushe watu wengine, huyu mtu mwacheni. Hii ni bora tanga kwa Muislamu tungesema ni jahili ya dini. Tena huwa wanafanya mambo ya kishenzi. Anajifanya nimesoma madrasa hii hapa, yani kuonyesha kwamba Uislamu unakubali mambo anayofanya. Hii ndio maana yake, ndio tafsiri. Na bahati mbaya mashehe wakipewa maokoto wanakaa kimya. Njaa zimetoka tumboni, tumepeleka kichwani, tumepoteza mwelekeo wa dini. Hivyo hivyo. Hii dini ni dini ya nasaha, ni dini ya makemeo, ni dini ya mawaidha, ni dini ya historia. Kwa hiyo tusifanye mchezo na dini. Hivi kama wewe una biashara yako, mtu anakuja kuchezea biashara yako, utamuona ni mtu mwema? Sasa kwa nini mtu anakuja kuchezea dini yetu, sisi tunamuona mtu mwema? Hivi hamjui tukikaa kimya mambo anafanya Harmonize na tukamuona ni hovyo, hamuoni kwamba hii hata watoto wengine wa Kiislamu wataona yuko sahihi? Tumeona mashehe wanacheka, wakifa watu washenzi kama hao, mashehe wanaenda kuombea dua na wazika vizuri.
Kwa hiyo hata mimi nikifanya maisha yote yatanizika tu. Poa. Ndio maana yake. Ndio maana yake. Sasa wakivaga makanzu yao ya kinafiki na mahaga kichwani, maisha yanazunguka, unaona kapendeza kanzu, kwa nini kupendeza kanzu? Maana ya kanzu ni kupendeza. Maana ya kanzu ni vazi la sunna. Sio kupendeza, ni sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Unainajisi sunna. Sasa niende kidogo mbele. Baada ya hili nitagusa swala la Sharifu Firdaus. Swala la Sharifu Firdaus limekuwa ni kitendawili. Nimeulizwa sana, lakini nataka nizungumze kutokana na tukio linaloendelea. Kwa kweli kama tutaendesha tiba za namna hii ni haramu na haifai kuchanganya haki na batili, na tukaficha haki wakati haki tunaijua. Mungu amekataza. Lakini watu wengi wanafikiri tunaposema hivi tuna husda. Haifai kumfanyia husda huyu mtoto. Kama tunazungumza kwa kumuhusudu, kumuonea wivu na kumchukia, wallahi tunapata dhambi. Hatupati thawabu hata sisi. Kama tunafanya haya kwa kumchukia ili aharibikiwe, akose maisha kwa sababu mfano yuko kwenye haki, tunamfanyia fitna, kwa kweli hatutopata kwa Mungu na duniani ni watu wabaya. Na mimi naomba Waislamu mnielewe, mimi Mwaipopo narudia tena, kusema uongo huwa sipendi. Yaani katika mambo yote katika maisha yako, ukitaka mimi unione sifai, wewe niletea maneno ya uongo au kichini chini, yaani unaona mimi siwezi, sikulelewa kwenye maisha hayo. Mimi naamini kwamba ukweli ndio utanipa maisha ya duniani na kesho akhera. Sasa kama tunamuonea Firdaus tunamdhulumu kwa sababu yeye anauza dawa na sisi tunauza dawa ili watu waje kwetu, basi tunafanya dhuluma kubwa sana, na Mungu atazuia kwa watu wasije kwetu, Mungu ataendelea kubwa. Lakini kama tunalolifanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, Firdaus ulisikilize na ufuate. Kwani wewe ndio mtu wa kwanza kufanya dua? Dua wameanza mitume na manabii. Sasa kabla sijakwenda huko, watu wengi wameniuliza, Bwana Mwaipopo, wewe unatoa huduma ya nini na nini? Kwanza watu waelewe. So nilikuwa nakutafuta. Tatizo nimeliangalia, watu wengi ni washamba. Na huu shamba baadhi yetu Waislamu tunamuongoza. Unaona mtu ukimwambia kwamba mimi natibu, anakuambia wewe unajua hata Kiarabu unatibu vipi? Hata dua unaiombaje? Ya unaona wazi kama watu waliotuzunguka hawajui kitu. Waislamu walikuwa hata mambo wafundishwe. Hivi unataka kuniambia kila anayetibu lazima ajue Kiarabu au Qur'an? Ungetuambia ni tiba ya namna gani? Kuna watu walikuwepo kabla yetu sisi na kabla yako miaka 200 nyuma. Wallahi wa billahi, hata sisi tumezaliwa tunaona. Au kabla ya uhuru wa Tanzania. Hivi Tanzania kulikuwa na hospitali ngapi za madaktari bingwa wakivunjika mifupa, wakiugua visukari, wakiugua kansa, wakiugua moyo? Maradhi haya yalikuwepo, ila sema yalikuwa kwa asilimia kidogo. Umeelewa maana? Na population ya watu ilikuwa ni ndogo, na mawasiliano yalikuwa ni madogo. Kwa kugundua kwamba yalikuwa na athari ya kiwango gani, ilikuwa watu wajui. Lakini maradhi yalikuwepo kwa kiwango kidogo hicho hicho. Nani alikuwa anayatibu? Wasomi wa Qur'ani wakati walikuwa ni wachache hivi. Mkoa mzima da anaweza kuwepo wawili au watatu. Ukienda Mbeya ilikuwa ndio hakuna kabisa msomi wa Qur'ani. Lakini watu walikuwa wanatibiwa, wanapona. Wanapona nini? Kuna watu wanajua mitishamba. Mitishamba tu mfano. Dr. Mwaka kwani anatibu kwa kutumia Qur'an? Dr. Mwaka anatibu kwa taaluma yake ya mitishamba na lishe. Na watu wanakwenda kwa. Dr. Isaac Ndodi alikuwa Msabato, alikuwa hoteli moja pale inaitwa Itumbi Hotel. Alikuwa, nazungumza wazi tu, mimi sio kwamba nikisema nampigia nini wala simpigia nini, lakini amejitangaza sana kupitia vyombo vya na nyinyi mashahidi. Mbona alikuwa anatibu watu na wanapona? Kuna jamaa yangu mmoja alimpeleka mtoto wake ana kifafa, wallahi alimtibu na alipona. Na yeye sio Muislamu, na alikuwa anatangaza dawa za miti shamba na alipona. Kuna watu wanajua Qur'ani lakini kutibu hawajui. Nendeni Warabuni, kila siku watu tunakwenda si Afrika. Kila siku tunakwenda. Na tunawatumia dawa na watu wanatumia wanapona. Sasa tofautisheni, mtu muulizeni unatumia tiba ya aina gani? Tupunguze na ushamba na ulimbukeni na roho zilizojaa husda na chuki. Na hili ndio linalotuvurugia sana Waislamu sana. Mtu fulani anafikiri kwamba neema zote atakuwa nazo yeye.
Huwezi kuwa nazo zote. We nani bwana? Aliyepewa neema zote ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hata maswahaba walitofautiana baadhi ya mambo. Sasa watu wengi wananiuliza kuhusu mafuta haya. Haya mafuta ndugu zangu, hii ni zeituni pure. Hii zeituni inatoka Palestina. Hii zeituni inatoka Palestina. Na zeituni usifikiri mimi nitakupa kwa chupa moja kwa shilingi 5,000. Wallahi sikupi. Kama huwezi acha. Hii zeituni moja utaipata kwa shilingi 20,000. Kwa sababu mpaka kufika kwangu ni gharama sana. Zeituni hii kama una matatizo ya maradhi ya kishetani ya jini, nuksi na mabalaa, unafanya kazi haziendi, upati pesa, pesa ukipata ufanye kazi. Ukifika sehemu za watu, watu wanainuka, kile utakalosema watu hawakuelewi, mtoto wa kike haolewi, mtoto wa kiume haowi, maumivu makali ya kichwa, kusikia vitu vinatembea mwilini, kuharibikiwa mipango ya kuoa au kuolewa, migogoro ndani ya ndoa, kutamani kuacha au kuachwa bila sababu yoyote kabisa, mikosi ya kazini, ukitafuta pesa kai, maradhi yanajitokeza, au ni maradhi ya kishetani na kuota ndoto usiku za kutisha, au ni maradhi ya kishetani ya kijini. Acha kwenda kwa washirikina, utakufa na laana zako bure. Tumia mafuta haya yatakusaidia kwa uwezo wa Mungu, sio uwezo wako. Madam ni kitu sahihi na imani itakusaidia. Wengine wakatuuliza, mbona mnatoa hayo tu? Wallahi na hapa na hapa natoa homework, naomba mnisikilize watu wenye matatizo haya. Nataka nitoe ofa, mtu mmoja mmoja aje, mimi nitatoa bure, lakini nikimpa bure mbele ya kamera akubali, nampa ile dawa na akaitumie na akafanye vipimo, alete aje azungumze mbele ya kamera, nimepona. Naomba niwe mkweli tu, naomba nieleze, narudia tena, natangaza dawa hizi, mtu asifikiri dawa za uongo. Tumehangaika kufanya majaribio ya hali ya juu na utafiti. Kama wako watu wana matatizo haya, naomba nipigeni simu kwa namba hizo. Mliopo ndani ya nchi, nyinyi ndio mtakuwa mabalozi. Nje ya nchi sio kutumia dawa hii kwa ofa. Na mkisha kupona maradhi yenu, naomba msimame kwenye chombo hichi cha kwangu, mseme kweli kwamba tumepona, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Msiwe watu wa hiari. Nitatoa dozi kwa watu wawili wawili. Ugonjwa wa kwanza ni sukari na pressure. Kama kuna mtu ana sukari na pressure, naomba anipigie simu. Nitatoa bure watu wawili. Watu wa sukari wapatikane wawili, watu wa pressure wapatikane wawili. Naomba nieleweke. Nitatoa bure kwa watu wawili, watu wa sukari wawili, watu wa pressure wawili. Wallahi na hapa nataka nikupe dawa ule kama majaribio, uthibitishie ulimwengu, kwa sababu watu tunahiana. Ndio maana naamua kufanya hivi tu, kuogopa ile chini chini. Ugonjwa wa pili, mtu mwenye ganzi, vidonda vya tumbo. Hawa nao nataka watu wawili wawili, wenye vidonda vya tumbo wawili na wenye ganzi wawili. Nitawapa bure bila malipo, lakini waje, watanipigia kupitia namba hizo, waje nichukue namba zao niwape mbele ya kamera na waje wakiri kweli dawa imetusaidia. Mtu wa tatu mwenye mshipa wa ngiri wanaita hernia, niwasaidie. Mtu mwingine mwenye tatizo la mgolo. Mgolo ni ile nyama inayotoka kwenye haja kubwa, nauma sana. Au nao nataka wawili niwasaidie kama wanao maradhi. Hawa watu nitawapatia bure ili wawe mabalozi kuithibitishia dunia kweli Mwaipopo aliyosema ni kweli, tumefaidika. Na dawa unaweza ukatibu watu 10 kama kweli ni dawa ya kweli, basi watu 8 wote watapona, wawili, na Mungu ndiye anaangalia uwezo wake, na Mungu ndiye anayake. Hata hospitali si kila anayekwenda lazima apone. Kuna watu wanakwenda na wanakufa, wengine wanapona, wengine kufa wafi, kupona waponi, cha moto wanakiona. Haya ndiyo makadirio ya Mwenyezi Mungu. Mtu mwingine mwenye tatizo la figo au maumivu makali sana ya mifupa, figo, hata kama unasafisha, naomba unipigie simu nipate watu wawili wa ugonjwa wa figo na watu wenye maradhi ya mifupa, watu wenye figo na watu wenye maradhi ya mifupa. Hii figo, kuna bwana mmoja nilimtangazia sana ili wamchangie, yuko Tabora, lakini bahati nzuri yule bwana yupo mpaka leo. Yeye nitakuwa ni mtu wa tatu, nitafanya mawasiliano naye niweze kumsaidia dawa hii na yeye autangazie ulimwengu. Unaona?
Nambari yetu ya simu watu wanauliza kwenye Kijo, kwenye TikTok yako. Nambari ya simu watu wa TikTok ni 0756 36 19 06. Narudia 0756 36 19 06. Ndugu zangu, na wale kina mama ambao hawazai, wameolewa na tafuta watoto, naomba mnifuate wawili na nyinyi mje niwape ofa ya bure kabisa. Sitaki mlipie, sipendi unafiki, nataka nidhihirishie dunia kwamba kuna watu kazi yenu mnafikiri ili mtu aweze kutibu tiba hizi lazima ajue Kiarabu. Hapana, si kweli, mnafanya dhuluma kubwa hiyo. La msingi watu mngekuwa na uelewa, mngekuwa mnauliza wewe bwana unachokifanya ni kweli? Basi masuala ya visomo vya lugha, visomo vya kisheria na dua ndefu kwa lugha ya Kiarabu, kama unahitaji njoo, wapo mashehe wakubwa wallahi, na wao ndio wanaongoza visomo hivi. Na si kila kitu takiweza mimi Mwaipopo. Hii dini ya Mungu sio yangu. Mungu amenipa mimi dini, lakini hakusema nimeimiliki mimi, amenipa, amenitaka niwe Muislamu. Kwa hiyo tunagawana kazi, na ndio kazi ya dini. Wewe usifikiri kazi ya dini ni kujua tu kusoma Qur'ani. Hapana, Muislamu dini pana, alhamdulillah. Kuna watu Mungu kawapa vipawa vya kusoma Qur'ani. Hata Saudia, mbona wasomaji wa Qur'ani, wataalamu wa Qur'ani wanaosoma mpaka ukajisikia la kina Sudesi, kina Sulaimu, kina nani, mbona ni wachache? Kule Misri alikuweko Sheikh Abdul Basit, Sheikh Abdul Basit. Mbona hajatokea mtu aliyevunja rekodi yake? Kule Misri alitokea Sheikh Abdurrahman Kishki, Sheikh Kishki wa Tanzania wa kule. Hakuna mtu aliyetokea na kipawa kama kile. Kwa kila mmoja Mungu anampa talent yake Waislamu. Msifikiri Qur'ani na mtazamo mmoja tu wa kusali. Kwa mtu atakayehitaji dawa zetu wawili wawili, hiyo natoa ni ofa. Lakini watu wengine watakaohitaji kama ni nje, tunatumia kwa DHL. Inamfikia dawa. Na kama uko ndani ya nchi, uko mikoani, tupigie simu yetu. Usipige kwa WhatsApp kama uko Tanzania, piga kwa namba ya kawaida, hiyo ni Vodacom. Kama uko online, pigie WhatsApp, huwa sizimi simu mimi. Sizimi simu 24 hours. Sasa nimalizie kuhusu Sharifu Firdaus. Jina lako ni zuri, Firdaus ni pepo ya juu. Mwenyezi Mungu kaandalia waja wema. Hebu tuwekee kipande hiki muone. Inasemekana wewe ndio umeitisha Waislamu hao kwenye kituo chako cha dua, na hilo bango linaonekana, ukapiga tarabu, wanawake wa Kiislamu wanakata viuno. Je, haya ni maadili ya dini? Na wewe kweli ni shekhe, ni sharifu kweli? Au ndio yale mashehe walikuwa wakikukanya unasema wanakudhulumu? Na kama ni wewe kweli, basi mimi nakuomba muogope Mungu. Na kama kuna mtu amefanya edit ili amchonganishe huyu kijana anayejifanyia kazi zake za dua, basi laana ya Mungu itakuwa juu yako. Kama ni mtu ameedit hiki, basi Mungu atakuangamiza. Lakini kama ni kweli unafanya hivyo, mdogo wangu Sharifu, acha, unaenda kubaya. Mimi sikusemi ili watu wakuchukie, sikusemi watu wasije kuombewa dua. Hii nchi ni ina uhuru. Watu wakitaka waende wakafanya ushirikina, waende popote, waende kwa Mwamposa, waje kwako, waende kwa Sharifu Majini, waje kwangu, waende kwa Kakobe, waende kwa Sheikh Kishki, waende kwa Sharifu, waende kokote. Kila mmoja na uhuru wa kuchagua na kupanga maisha yake. Lakini mimi nachosema, Mungu anakutaka. Unakosea. Kama ni kweli, narudia, ni wewe unafanya jambo hili, basi Mwenyezi Mungu akusamehe. Hebu tuwekee hicho kipande.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hivi kuna vitu ulikuwa tunafikiri kama utani utani, lakini sasa huko tunakuelekea siko.
Ndugu zangu, hivi tunakuelekea siko kabisa. Hivi kweli mpaka taarabu kweli kituoni, wale vijana wale si wanaimba taarabu, wale wanaimba mziki wale. Basi wanaimba mziki kabisa jamani, kabisa jamani. Na yule kijana ile nyimbo yake ina trend kwenye mitandao kwa ajili ya vitu anavyovifanya hivyo vya taarabu taarabu, kama ni taarabu kabisa hiyo, siji mipasho si kitu gani. Nataka nimroge nini, ina trend TikTok huko, ni taarabu kabisa kweli. Unaenda kupiga pale kwenye sehemu ya kituo cha dua na watu wanacheza kweli jamani, kweli. Tumeshindwa kualika, ni kaswida taarabu, si mziki ule jamani. Mipasho kabisa ile, nataka nikamloge siji ya shule nyanga nyanga, si jamani, taarabu ile kweli jamani. Jamani kweli hata haya, hata hili nalo kweli Kishki akiongea mseme nani,
Asiye nilisema kwa kila la kubadili.
tutajulikana wa kweli ni wapi na waongo ni wapi. Pole ifike wakati hata watu tusipate chochote, potelea mbali, lakini dini ya Mwenyezi Mungu iheshimiwe.
Nafikiri mmeona watu wanapokata viuno kwenye taarabu. Sasa hiyo ni dini kweli? Na hicho ni kituo chako cha dua. Narudia, kama ni kweli ni wewe umeita waimba taarabu hao wahuni, na hicho ndio kituo chako cha dua cha kumuomba Mungu akuletee msaada wake hapo, hilo jambo litoleta huko, na ulipinge au ulikubali au ukaombe radhi kwa Mwenyezi Mungu. Sasa haya ndio Sheikh nafikiri Kishki alikuwa akiyazungumza mambo kama haya, baadhi ya watu wakamtinga, wakaanza kumvunjia heshima, si vizuri. Na mimi kuhusieni Waislamu, mtu anaposimamia haki mpeni nguvu, sio nguvu ya pesa, kwa sababu si akili zetu wote zimesha kwenye pesa tu basi. Mpeni support hata ya kumuunga mkono shekhe huko sahihi, ili tumpe moyo. Mtu akikosea mwambieni, na akikosea faragha mfuateni faragha, akikosea hadharani mwambieni hadharani, lakini si kwa kumtukana. Mimi siwezi kumtukana, ni Muislamu mwenzangu, bado hajakuwa kafiri. Sharifu Firdaus bado ni Muislamu, hajakuwa kafiri ndugu yangu. Kwa hiyo mimi nakueleza kwa nia nzuri tu, kwa nia nzuri, nakupenda kwa ajili ya Mungu, ila nachukia hayo matendo. Kama ni kweli unayafanya, basi acha ndugu yangu, yanavunja heshima ya dini. Mimi niwashukuru watazamaji wa channel ya Sheikh Mwaipopo TV. Tunaendelea kurusha vipindi vyetu kwa kila siku, kutoa mafundisho, kukemea na kuonya. Mungu atubariki Watanzania, tunaenda kwa uchaguzi mdogo, atujalie amani na utulivu.
Atupe viongozi wanaofaa na wanaotakiwa na wananchi. Asitupe bora viongozi, atupe viongozi bora. Na mjalie rais wetu afya na baraza lake lote la mawaziri na makamu na waziri mkuu. Mwisho wa kipindi ndio mwanzo wa kipindi. Usiache kusubscribe, kucomment na kushare na kulike. Utapata mambo mengi katika chaneli yetu. Chaneli yetu hapendi mtu ila Mungu na mtume wake. Chaneli yetu, sala yetu sisi, hapendi mtu ila Mungu na mtume. Tunampenda mtu kwa ajili ya Mungu, tunamchukia mtu kwa ajili ya Allah. Tutakwenda hivyo. Niambie hapo kwenye comment wana maswali jamani kwenye TikTok.
Hamna, Sheikh, mtu anakuuliza, Sheikh Mwaipopo, nini shida hasa?
Shida nini?
Hiyo ambayo ulikuwa unaongea mada kuhusu
Nini shida guys? Kwani tusiongee? Si dini ya Mungu. Kwani dini ya Firdaus sio dini yangu? Hii dini ya Mungu shekhe. Unajua watu wengine akili hawana. Eti mtu anafikiri anapoharibu dini hata akiwa rafiki yako yeye umwache. Hizi ndio akili za kipuuzi. Kiasi kwa mimi nasema. Hizi ndio akili za Kiafrika. Yaani mtu anaharibu dini alafu umwache kwa sababu mnajuana. Hebu ongezeni akili hata za kufikiri jamani. Unajua tunatia paka aibu mambo mengine. Ongezeni akili za kufikiri. Acheni watu wengine uzuzu. Hii dini sio ya kwako wala ya kwangu wala ya Sharifu wala ya Shekiski wala ni dini ya Mungu. Na mtu anaposemea dini mfikiri kwanza kabla mjasema. Nini shida yangu? Shida yangu ni kwamba watu waache kufanya mzaha kwenye dini. Ila kama unafanya mambo yako nje na dini, fanya. Hakuna atakaye kuingilia brother. Hakuna. Na swali la pili. Haya. Nakutakieni usiku mwema. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.